Inakuja wakati mwafaka wa miezi hii tuliyonayo. Hii miezi ni mitukufu. Mwenyezi Mungu anasema fala tudhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Hapa anakusudia Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram pamoja na Rajab ambayo hatujaifikia. Alafu bahati iliyoko katika miezi hii ni kwamba hii ni miezi mitukufu katika miezi minne ndani ya miezi 12 ambayo ni mwaka mzima. Angalia Mwenyezi Mungu alivyotutengenezea utaratibu mzuri. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi mtukufu, lakini ni mwezi wa 12 katika hesabu, na mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu, lakini ni mwezi wa kwanza katika miezi ya Hijiria. Maana yake utakuwa ndani ya mwezi mtukufu unafunga mwaka, alafu unaingia Muharram unafungua mwaka ukiwa katika miezi mitukufu miwili. Tumsalie Mtume Muhammad. Unataka nini sasa? Yaani kama hujabwaga mambo yako mle, amali zako hujazitenda mle, unataka uzitende wapi? Kwa sababu unaingia mwaka mpya ukiwa ndani ya mwezi mtukufu, unatoka ndani ya mwaka uliopita katika mwezi mtukufu. Yaani unavuka kizuri unaingia kwenye kizuri. Kudhulumu nafsi yako nini? Tafsiri yake ni kwamba usifanye ovu lolote ndani ya mwezi huu, lakini usiache jema lolote ndani ya miezi hii. Hiyo ndio maana usidhulumu, kwa sababu ukiacha jema unajidhulumu. Ile jema ilikuwa la kwako, na ukitenda ovu maana yake umejidhulumu, kwa sababu hutakiwa kutenda baya. Sasa ndani ya vituo anachokisema, vituo vya afya, mambo yote ya kheri naomba myafanye, na bahati nzuri tuko ndani ya mwezi 20 na ngapi leo? 22. Ina maana tumebakiza siku chache kuingia mwaka mpya. Usia wangu baada ya kutoa hizi swadaka, amali, hata kauli maarufu sadaka, yaani hata kusema vizuri na mtu na yenyewe ni sadaka, ama sio? Yaani hata kutenda wema ukawa unaongea vizuri na watu na yenyewe ni sadaka. Lakini baada ya hapo kutoa chochote. Usia wangu, tusherekee mwaka mpya wa Kiislamu. Usia wangu narudia, tusherekee mwaka mpya wa Kiislamu. Mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa 12 na Muharram ndio mwezi wa kwanza. Kapambe nyumba yako, kavae vizuri, weka kaswida nzuri, ita wasomaji wa Qur'ani ili usherekee mwaka mpya wa Kiislamu. Hakuna mtu atakaye kuhimiza kwenda kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu. Utabaki kulalamikia miaka ya watu wengine, huku mwaka wa kihesabu wa kiserikali ambao unaishia Juni 30 unaanza mosi Julai. Serikali inasherehekea na inafunga hesabu zake, wala hatulazimishagi wala hatukatai. Lakini kuna mwaka ambao unakwenda ni wa Gregoria kutoka kwa Julian, ambao ni mwaka unaoishia Disemba 31, Januari mosi ni mwaka mpya ambao ndio tunaotumia katika mazingira hayo. Leo hii mwaka wako wewe hausherekei wala kuutukuza, alafu inasubiri kuja kulalamika kwamba nani, unataka nani autukuze, nani ausherekee? Na mwezi wetu sisi umekwenda vizuri, inna iddata shuhuri inda Allahi na ashara shahra fi kitabillahi, toka Mungu ameumba ni miezi 12, yauma khalaqa samawati wal arda, toka ameumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Sasa miezi 12 hesabu yake tumerahisishiwa na wanachuoni na maswahaba. Kaambiwa Muharram ndio mwezi mosi, then Dhulhijja ndio mwezi Muharram ndio mwezi wa kwanza na Dhulhijja ni mwezi wa ngapi? Wa 12. Tuingie mwaka mpya kusherehekea jambo letu inshallah. Nitumie nafasi hii kumkaribisha Sheikh Ali Ngeruko ili aweze.